Wakazi kutoka kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya bunge la kaunti hiyo kuondoa kodi zote za mashamba kama ilivyopitishwa mwaka 2016 na bunge la wakati huo. Kulingana na spika wa bunge hilo Charles Thiong'o, sheria ya kutoza ushuru wa mashamba iliwekwa na bunge la mwaka 2016 ambapo wakazi walistahili kulipia kodi ya mashamba yao, jambo ambalo liliwakandamiza wengi. Ila sasa akisema pindi tu gavana wa Kiambu atatia sahihi na kuifanya sheria, hakuna mkazi yeyote wa kaunti hiyo atatozwa ushuru katika mashamba yasiyo na vikwazo. Pamoja na hayo, kamati ya mipango ya miji ilieleza kuwa kando na kuondolewa kwa ushuru wa mashamba, walifanya marekebisho zaidi ikiwemo kupunguza faini kwa yeyote atakayechelewa kulipia mashamba, ambapo atafanya biashara kutoka asilimia 36 hadi asilimia 10. Hata hivyo, bunge lilishuhudia wakati mgumu wakati wa kujadili mswada huo, kwani wawakilishi wadi walikuwa na maoni tofauti.
Has done away with those arrears, that people don't need to get worried that the county will go after them, after those arrears that have accrued for so many years. So
We have amended section 45, which had talked of selling if the plot owner fails to pay the county government tax, it can sell the plot and recover its money.
Na penalty tumetoka kutoa kwa 35% hadi 10%. Na pia ile kitu naweza sema, tunaweza omba Governor Kimani Wamatangi ambayo mara mingi tumekuwa tukidiscuss hii maneno ya hii freehold, aweke sign mara moja kutoka kesho.
Sasa tumeamua na kauli moja ya kwamba kutoka leo gavana akiweka sahihi yale tumepitisha hapa ya kwamba hakuna sasa kulipia shamba kama shamba lako title deed ni freehold.
Hii mjadala uwekwe kando ili watu wetu wajivunie katika shamba zao, wakilima wanalima vizuri, so tumeiweka ikiwa freehold.
Kenya imejiunga rasmi na benki ya uwekezaji wa miundombinu ya bara Asia AIIB kama mwanachama anayelipa.